Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii bwana ni update ambayo inahusiana na moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana hapa Tanzania, Bongo Dar es Salaam. Huyu hapa si mwingine bali ni Diamond Platnumz. Ni kwamba kuna issue ambayo ilitokea siku ya juzi ambapo Diamond aliannounce au alitangaza kwamba mnamo tarehe 3 na 4 atakuwa kule Burkina Faso kwa ajili ya kufanya show. Ni kwamba amepata show hivi karibuni, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba tokea corona iwepo ina revive hapa Afrika kwa ujumla. Ni kwamba wasanii wengi sana hapa Afrika wamekuwa hawaendi nchi za nje kwa ajili ya kwenda kuperform kutokana na kwamba mikusanyiko ya watu ilikuwa inaepukwa ili kupisha janga hilo kwanza lipite. Lakini sasa hivi naona kama vile kasi imepungua sana kwa upande huu wa Afrika. Hivyo basi tunaona kama vile wasanii wameanza kupata show taratibu kabisa, na hivyo ndivyo ilivyo happen kwa upande wa Diamond Platnumz. Ikiwa tunaelekea kwenye Pasaka, basi yeye amepata show kule Burkina Faso. Hii inaonyesha kabisa kwamba jinsi gani mziki wa Diamond Platnumz unavyozidi kuchana miamba ya nje ya Afrika Mashariki. So ni kwamba Diamond Platnumz kwa hiyo alitakiwa aende kuperform huko na tayari ameshatua. Of course tumeona video ameshashare katika Insta story. Kama tunavyomfahamu Diamond huwaga anashare kila kitu ambacho anafanya. Anajitahidi sana kuwapa update, kuwa keep updated mashabiki wake, watu ambao wanamfuatilia katika social media, wajue nini hasa msanii wao anachokifanya. So kabla ya hayo yote ni kwamba Diamond alikuwa location kama wiki hivi iliyopita, ambapo wakati yuko location alikuwa ameshare katika Insta story yake hiyo video kwamba yuko location, lakini still pia akaja tena kushare kupitia posti zake za kawaida, ambapo katika posti za kawaida ni kwamba Diamond Platnumz alishare tena kuonyesha kwamba yuko pande hizo za location na alikuwa ana plani za kwenda huko Burkina Faso kwa ajili ya kwenda kuperform. So katika ile posti ambayo alioshare katika Insta story then akashare katika posti ya kawaida, ilikuwa inamuonyesha Diamond Platnumz akiwa anazungumza na mashabiki wake kwamba atakuwa Burkina Faso, na aliweka caption kabisa kwamba Burkina Faso, see you this coming weekend, ikiwa inamaanisha kwamba ile weekend ya Pasaka basi moja kwa moja atakuwa kule kwa ajili ya kufanya performance. So Diamond alisikika akisema hivi.
Faso, this is Diamond Platnumz, just to tell you that I'll be performing live in Ouagadougou this April 3rd and April 4th I'll be in Bobo Dioulasso, so tell everybody Platinum Diamond Chibudi Chibudi is coming to Burkina Faso. We're gonna have a long weekend singing and dancing together.
Yep.
You know how we do it, Simba.
Yeah.
So tell
So hicho ndo kitu ambacho Diamond Platnumz alikuwa ana announce, and then katika ile announce sasa, wakati ana announce hayo ni kwamba Diamond alikuwa amevaa zile pull neck kama unazifahamu, ni t-shirt fulani hivi ambazo zinakuwa zina long sleeves, alafu zinakuwa na shingo inakuwa ndefu kidogo mpaka kwenye mataya huku, kwenye jawlines. So ni kwamba Diamond alikuwa amevaa hiyo na necklace fulani hivi moja simple tu classic ilikuwa imetulia pale kifuani. So ni kwamba jamaa alikuwa amevaa hiyo pull neck. So hiyo pull neck ambayo alikuwa amevaa Diamond, yani zile t-shirt ambazo zinakuwa na mikono mirefu alafu zinakuwa zimepanda kola yake mpaka shingoni huku juu katika mashavu huku, alikuwa amevaa hivyo. So ile kitu bwana ilikuwa kama vile imeachia kidogo pembeni, ambapo ikazua mjadala mzito. Yani ni kwamba Diamond watu wakaanza kumjadili sana na kusema kwamba Diamond Platnumz amevaa nguo ambayo imechanika. So baadhi ya watu walikuwa wanasema kwamba ni fashion, lakini kuna baadhi ya watu wakasema tu kwamba hiyo bwana itakuwa imetatuka, uwaga hizo t-shirt zina tabia hiyo sometimes ya kutatuka. Huyo si mwingine bali alikuwa ni Karima Story, ambaye amekuwa ni mtu ambaye anapenda sana kupoint out vitu au mistakes au vitu ambavyo ni negative kuhusiana na Diamond Platnumz. So alipoint kwamba Mondi bwana amevaa nguo ambayo imetatuka pale juu kwenye bega. So Kari aliposti ile video kisha akaweka kwamba kaka, kwani haya masweta huyajui, yana tabia ya kuchanika. Akamtag pale Diamond Platnumz, kweli una hela sawa, ndo utangaze show ya kimataifa na sweta lililochanika, hata kama anataka kiki tu. Hata kama anataka kiki, ameuliza hivyo. So ni kwamba watu wameanza kujadili hilo swala na comment zilikuwa ni nyingi sana baada ya Mnyamwezi Diamond Platnumz kuonekana kwamba amevaa sweta ambalo limechanika. So watu wakaja kuweka maoni yao. Kwa mfano huyu hapa anaitwa Retina Msusi ameandika kwamba yeye ametoa maoni yake na kusema kwamba tunatoa yo sorry, huyu amesema kwamba lengo lilikuwa ni kutrendisha hii clip Iwafikie wengi, na tayari keshafanikisha hilo. Hapa tu ndio huyu kijana anapowazidi wenzake kwenye njia ya kufikisha ujumbe wake wa kibiashara. Huyo hapa anaitwa Ali Mzungu huyo amecomment hivyo akiwa anamaanisha kwamba Diamond Platnumz kumbe alikuwa amefanya vile purposely, yani kwa makusudi, akiwa na lengo la kwamba ahakikishe tu kwamba watu waanze kuzungumzia ile issue, na kweli of course japokuwa Kari ameweka caption ambayo iko negative kuhusiana na Diamond Platnumz, lakini ameposti video nzima ya Diamond Platnumz akiwa anatangaza show yake. Kwa hiyo kitendo cha Kari kupost ile video kwamba ya Diamond akiwa anatangaza show, it means kwamba tayari amesha promote biashara ya Mnyamwezi Diamond Platnumz. Kwa hiyo kama ujumbe kama walikuwa hawajajua, kwa hiyo huyu jamaa Ali Mzungu amekuja kusema hivyo kwamba lengo ndio lilikuwa hilo, kwamba wakati nyinyi mna discuss kuhusiana na hii issue ya yeye amevaa sweta ambayo limechanika, at the same time ujumbe wake unafika. So hiyo ndio moja kati ya mind trick ambazo anazitumia sana, hizi zinaitwa mind games, au ni vitu vizuri sana kwa mtu ambaye anajua biashara ya muziki, anavitumia ili ahakikishe kwamba biashara yake inazidi kwenda mbele. So hapo ndipo kweli Diamond Platnumz anapopiga gap baadhi ya wasanii ambao hawajui business katika swala zima la stunt. So ni kwamba watu wanaona, kuna ule msemo ambao watu ambao wanajua zaidi biashara ya muziki wanasemaga kwamba there is no bad publicity, every publicity is positive. Tunaweza kusema hivyo kwa sababu ni kwamba yani hakuna chochote kile ambacho msanii anaweza akasemwa kikamletea madhara kwa namna moja au nyingine. Obviously vingi sana huwaga vinaleta positive income, positive effects katika biashara zao. Huyu hapa mwingine anaitwa Saa bila ya hiyo sweta kuchanika. Huyu hapa anaitwa Malik Mohamed amesema kwamba bila ya hilo sweta kuchanika usingepata topic ya kumuongelea. Saa huo ndo usanii. Tunaita attention seeker, ona ametrendi hivyo kirahisi tu. So hivyo ndo the same thing, kile kitu unaona sasa hivi watu wameshaanza ku catch up na Diamond Platnumz, wameshaanza kujua kwamba Diamond zile trick zake anazotumia zinakuwaje. Kwa hiyo watu wameshaanza kugundua kwamba ile Diamond alifanya vile makusudi kabisa kuvaa sweta ambalo limechanika ili mradi tu ujumbe ufike. Yani watu wakati wanazungumzia sweta at the same time ujumbe wake wa show na nini unazidi kuwa promoted. So hicho ndo kitu ambacho alikuwa anakusudia na watu sasa hivi wameshaanza kugundua hilo. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba watu wameshaanza kuwa na uelewa juu ya game hii ya Bongo Flava. Kuna huyu hapa anaitwa Evangelist Sifa One amesema kwamba mimi binafsi naona ameanza kuexperience taratibu, yani amechoka katika mziki, amechoka katika mziki, I'm really sure. Huyu hapa anaitwa Konde Boy kampoteza huyu jamaa. Huyu anaitwa Mapao Mopao. Huyu anaitwa Mopao Junior. Kuna mtu hapa anaitwa Zaina Bali 92 amesema kwamba utazani anakunywa unga hayo macho. Yani wakati Diamond wakati anaongea of course alikuwa anaswaga fulani hivi, so huyu amenotice hilo, amesema kwamba utazani anakunywa unga. So hivyo ndio vitu ambavyo vimehappen, lakini all in all ni kwamba watu wameanza kuzungumzia sana hii issue ya Diamond kuvaa sweta, lakini pia wengine wameshagundua kwamba alifanya vile makusudi ili mradi tu ujumbe ufike. So wewe unazungumziaje hili swala? Je, Diamond unadhani kwamba amevaa sweta lililochanika au ni script ambayo alikuwa anatakiwa kucheza katika ile movie, ilitakiwa amevaa lile sweta pale limechanika begani, au amevaa bahati mbaya, au amefanya makusudi kwa ajili ya public stunt, yani kiki? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment tutakuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.